Na mtazamaji, bila shaka ni kisa cha kuhuzunisha kama alivyotaja Husna Mohamed kwamba adhabu imegeuka kuwa adabu. Itakuwa ni mambo ya kusikitisha iwapo atakuwa anaendelea kufanyika kwenye jamii, lakini tunaomba kwamba atakuwa anapata vile vile haki yake kijana huyo na familia yake. Na sasa tuzamie kwenye makala haya ya Paruanja ambapo kikao cha majadiliano kilichoitishwa na Rais William Ruto na kiongozi wa muungano wa Azimio Raila Odinga kimeibua hisia mseto kwa Wakenya, kila mmoja akipendekeza hoja zake. Wengine wameitisha handshake, baadhi wakitaka bei ya unga ishuke na wengineo wakitaka sava zifunguliwe. Ahmed Bahajj alijumuika nao kwenye makala ya Paruanja ya KTN News.
Naam, hujambo mtazamaji wangu, natumai ubuheri wa afya. Leo nakujia moja kwa moja kutoka Shamakhokho iliyopo katika kaunti ya Vihiga. Tumekuja kutangamana na wananchi katika kipindi cha Paruwanja na KTN News, na leo kufuatia kile kikao maalum kilichoitishwa na Rais William Ruto akimuitisha kiongozi wa muungano ule wa Azimio Raila Amolo Odinga. Wawili hao walikaa pamoja na kuna mapendekezo yaliyowekwa pamoja katika meza. Sasa tunataka kusikia mwananchi, wakazi wa hapa Shamakhokho wanatarajia nini? Tegemeo lao ni lipi kutoka katika kikao kile? Je, hali ya maisha huku iko vipi? Wanataka serikali iangazie mambo gani? Sawa sawa. Parawanja KTN News.
Parawanja KTN News.
Haya, tunaanza na nani? Tuchukue maoni. Wewe bwana, niambie jina lako, alafu unategemea nini kutoka kwa kikao cha viongozi hawa wawili?
Okay, kwa majina yangu ni Victor Itwaje. Mimi nategemea hao watu, kitu ya kwanza server ifunguliwe. Server ikishafunguliwa, hii maneno ingine tutajua. Alafu tena hao watu wakae chini waangalie hii maisha ya wananchi. Wananchi tunaumia hapa chini sana. Alafu ya mwisho kabisa, Gachagua asiwahi kanyaka hivi ika. Gachagua akoko kabisa. Hapa ni Azimio, sisi hataki kutambua. Sisi tumengojea mzee aseme maneno yake ya mwisho. Kama ni maandamano bado tutaenda maandamano. Kama ni kitu ingine bado ile tu kitu yenye mzee atasema ndio sisi tutafuata. Hiyo tu.
Kuja na wewe, kuja hapa wewe. Na wewe tena Mike wacha atakushikia.
Majina zangu naitwa Jackson Mwale Rhodes.
Wewe kama Mkenya kutoka hapa Shamakhokho, na wewe unategemea nini kutokana na kikao kile?
First, kitu ya kwanza mi nataka kusema unga tafadhali. Unajua njaa ndio shida ya kila kitu. Anything concerning server nini nini hapa mimi naweza ambia mzee hapana. Mzee alisema Supreme Court, anything in the Supreme Court itasema atakubaliana na sasa venye anasema server twende tufungulie server tena, anataka after if kama tutapata makosa huko, anataka tena turudi election.
Nayo.
If kama unga kama imepanda pesa election tutapata wapi?
Ndio.
Sisi mzee abaki opposition afanya kazi yake. Kama kuna kitu anything concerning life nini nini, waende wa discuss na Ruto about unga, tujue mwananchi wa kawaida ataishi wapi.
Kwa majina naitwa Godfrey Jumba kutoka Shamakhokho. Mimi kitu ya kwanza, ile vitu wanasema handshake, sisi hapana taka hiyo, kwa sababu handshake last ilifanya mzee akawekwa kwa mfuko, watu tuliumia na hakuongea, akawacha watu wetu nje. Sasa sisi tungependa ile kitu ya handshake, watu wa Vihiga hatutaki.
Mi langu nasema gharama imepanda juu, ishuke chini, na atoe ubepari. Ubepari ni mbaya, na hawa wazee wawili Raila anatetea sisi wanyonge walegevu. Shida ni kwamba saba ifunuliwe, na ikifunuliwa atake maneno mengine.
Lakini opposition kina Raila waliambiwa watatambuliwa na serikali, wapewe ofisi yao ya opposition na maslahi ya opposition, lakini wakakataa, wanasema wanataka sava. Je, unaona wataelewana katika mapendekezo hayo?
Sheria ifuatwe, sheria ifuatwe, wananchi wafanyiwe venye inafaa. Viongozi kila mara wanatuchezea shere tangu zile enzi mpaka wa sasa. Sisi wananchi tunaumia, unga imepanda, mafuta imepanda, kila kitu kimepanda. Sasa sisi tunaona hiyo tunachezewa shere kutoka zamani.
Na viongozi vita najua haiwezi saidia, ni wakuje pamoja waangalie ili yani tatizo ama tofauti zao waziweke kando, sababu nchi ndio tunaumia. Sababu tukisema kila mtu apigane haiwezi saidia hata kidogo. Ni ile yani hii hali ya maisha waangalie vitu zirudi chini, kama ni ajira, hizi vitu kama za CDF, kuna hizi pesa zilikuwa za uzee, kuna yani mambo ile hizi linda mama mbona zinatolewa, na kuna watu wale ambao wako hali ya chini.
Ya chini.
William Samoei Ruto, wewe ni president wa Kenya. Tafadhali William, saidia wananchi wa chini, vitu zishuke. Sisi tunalia, tunateseka. Kama saa hizi mimi ni mkaaji wa Shamakhokho, nafanya kazi ya bodaboda, hakuna pesa inaonekana, pesa ilipotea Kenya. Sisi maisha imekuwa shida kabisa.
Kutoka hapa Shamakhokho, kaunti ya Vihiga, wakazi hao wameshapiga kura yao katika kipindi cha kipekee cha mwananchi, wakati ambapo mwananchi anaelezea hisia zake kutoka moyoni. Na hapa ni haki tupu. Tumepiga kura yetu, kura maoni ya wananchi, na tumeuliza mambo matatu. Je, katika kikao cha viongozi hawa wao wanategemea nini, wanataka nini? Kwanza, sava ifunguliwe. Pili, bei ya unga ishuke na mafuta. Tatu, wanataka handshake. Sasa tusikie kura hizi zinasemaje. Tuanze na kwa hii, anasema anataka unga ishuke, mtu ashike unga, sawa. Huyu amesema no handshake. Huyu amesema sava, sava chukua. Huyu amesema sava chukua. Sava pia chukua sava. Huyu anasema unga ishuke, uko wapi unga? Sava, sava, bei ya unga sava.
Naenda kwa Senate, mimi na imepita.
Asema hatutaki handshake. Sava, sava, bei ishuke. Sava. Haya, huyu ameandika mambo mingi, asema bei ya unga. Huyu anasema unga, unga na mafuta.
Ai, alambira nondi.
Haya, anasema sava. Huyu anasema sava. Huyu anasema no handshake. Huyu anasema sava na huyu anasema handshake. Sasa nataka tuhesabu kura, tuanze na handshake. Wangapi wanataka handshake, sio? Haya, hebu ngoja. Kura za handshake. Moja tuhesabu. Moja, mbili, tuhesabu pamoja. Tatu, tuhesabu pamoja. Nne. Haya, hawa watu wa handshake ni nne. Hebu sasa tuangalie kura za mafuta na bei ya nini ishuke, sio? Tuhesabu kwa pamoja. Moja, ndio, tatu, sauti, nne, tano, sita, saba. Hawa wamesema wanataka bei ya kura ngapi? Bei ya unga ishuke 7. Haya, wangapi wamesema sava ifunguliwe? Tuhesabu kwa pamoja. Moja, mbili, tatu, nne, tuhesabu pamoja. Tano, sita, saba, nane, tisa, 10, 11, 12, 13. Haya, sasa matokeo ya maoni ya kura ya maoni ya wananchi kutoka hapa Shamakhokho. Leo tumeuliza kwamba kikao kile wao wanataka nini. Kura za handshake ilikuwa ni kura 4 peke yake waliopendekeza handshake. Waliopendekeza bei ya unga na mafuta kushuka ni kura 7, na wanaotaka sava zifunguliwe ni kura 13. Tumekubaliana? Haya, wanasema bwana, mafahali wawili wanapozozana, wanapopigana nyasi ndio huumia, na Waarabu wa Pemba hujuana kwa vilemba. Viongozi wale wamekaa pamoja, lakini wananchi nao pia wametoa maoni yao na kura wakisema sava zifunguliwe na bei ya unga ishuke. Mimi naitwa Ahmed Bahajj, nimekuwa ukitazama kipindi cha Parawanja KTN News kutoka hapa Shamakhokho, kaunti ya Vihiga. Tukutane Jumapili ijayo. Parawanja KTN.
Parawanja KTN.
Na mtazamaji, uchaguzi huo wa Paruanja KTN News unatutamatishia taarifa za KTN leo wikendi jioni ya leo. Nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa na mwenzangu Caroline Njoroge amekuwa akikalimani taarifa hizi kwa lugha ya alama. Kiridhia Maulana, kesho pia ni siku.